Yo, wakurugenzi, just venye tulikuwa tumeongea sometimes back, we'll be back with some stories from the backline of our growing times manze. So just make sure umesubscribe pale, umefinya hapo ka like, then share if possible as we start this journey of storytelling, bro. Tumekuwa inspired na yule mjamaa wetu tu one and only goat, Mzee Abel Mutua, right guys? So venye tunaanza sahi man, just make sure uko online na sisi, au sio wadau? Okay, right now nataka kuwapigia story ambayo nilikuwa ndio now wakurugenzi, on this day back in 2006, if I can remember very well, hiyo time mazee nilikuwa na kid bro alikuwa anaitwa, hakuna haja ni mention jina yake, but since tunamjua soon, alikuwa anaitwa Alfred Justus. Manze, that was my kid bro, mdogo wangu mdogo manze, pale tumegrow naye, watu kwanza tunafanana vibaya sana. Ushaizaliwa tena kijana tu mnafanana naye, mlikuwa mna grow, but the more mna grow, the more mnajuanga hata kuma hata mfananangi. That guy was my best friend, tulikuwa tuna grow pale Sharks vibaya sana. Ah, huyu ulikuwa unamguza hivi unajua hata akitaumana vibaya. Una get? So this day manze tumeamka mapema. Mimi na my kid brother pale, then nakumbuka my dad was alive by that time. Then if I can remember well, miwa ilikuwa imekatwa imepelekwa factory. Miwa imepelekwa factory. Na unajanga mwa huku shago miwa ikipelekwa factory, mnajanga maganda zile zinakatwanga juu kidogo, alafu zinabaki hapo kwa shamba. Huwa zinafaa zitakuwa gathered kwanza pamoja, alafu zinachomwa. So I think ilikuwa imepita around 1.5 weeks hivi. So zimekaa pale shamba, mimi kushago, dada ameamka this day ametoka, alikuwa na kanduthi fulani hapo huko, au alikuwa one of the few people kuna pikipiki in the area mtaa ushago kwenyewe. So this day nimeamka vizuri mimi na my bro, tukaenda tukaambia mom, ai mom, si unadua kibiriti, twende tuchome hizo maganda. So unajua unataka kujifanya ndio the good boy unapewa na babako. Na tuwe nimekuwa na our cousin by that time. Shout out to my cousin out there man. Alikuwa ametulinda vibaya sana. So tumeamka tukaenda tukaambia mom, tupe kibiriti tunataka kwenda kuchoma maganda za miwa. So hii maganda ya miwa mjua the previous day tushazipanga vizuri, tushajua sasa the next day ni kuchukua kibiriti tuende tuzichome, tuondokee story ya ikuwe tu shamba iko tu clean kwa katasi yetu man. Hey. We, so this day man, tukiomba kibiriti tukaambia mnafanya nini kibiriti? Tukasema sisi tunaenda kuchoma maganda ya miwa pale, mimi na my brother tutaziangalia. Though kulikuwa na miwa fulani hapo kando ilikuwa isha grow already ready kukatwa, but haikuwa ikatwe on that season by that time. Half ishakatwa but half bado haijakatwa. So tukasema wafanyaje? Wewe tupende tuchome maganda, tuangalia moto isivuke on the other side. Mark you, we are very young man. Tulikuwa very young and naive. Hey. I remember I was 7 years then. My kid bro alikuwa 6 years. Mama akasema since me persist, chukueni kibiriti mwende mfanye mambo yenu. Sema furaha tuko zile za leo sasa ni ile siku ya kuonyeshana sisi na kina nani, sisi ni wale wabaya. Tunataka kuchapa kitu kuruka. Maza tumechukua kibiriti pale, tushajihami, tushachukua, unaendanga unakata kamiti kadogo akuzima moto ndio isieneze kwa mimea zingine. Tushachukua pale kibiriti, tumechukua mpanga, tushakata hiyo kamiti kadogo, kila mtu na yake. So unaweza imagine a 7 year old boy mwenye anakaa amebeba miti yake hapa anaenda kuzima moto. Oh, wow. So after this, si tukaenda pale kwa shamba. Maki wa kazi washaamka, lakini wameenda kulima. Hawa kwa in the vicinity hapo kwa nyumba au kwa boma. Hawa wameenda kulima another farm. So ilikuwa mimi na my bro tumebaki, then na my mom yeye alikuwa anapika chai hiyo day if I remember so well. Tukafika pale shamba tukasema bro, unaona tufanyaje sasa? Si tufanye mambo yetu chenye imetuleta hapa. Sisi ni wale kina nani? Sisi na kina nani? Tumesema panga line vizuri. Tukapangisha maganda kwa line, tukazi straighten vizuri vizuri vizuri. Kwanza saa hizo zimekauka ni color brown. Juu miwa inaenda factory kama imechoma. So the golden brown inakuwa now the brown, dry brown, yeah. Si nini tukafika hapo. Tushazipanga kwa line mtu yangu. So kitu imebaki tu wadau, kitu imebaki sana ni kuchoma hii kitu. We, piga piga fast. Haiwaki. Ya pili haiwaki. Ya tatu Nikamwambia, "Bro, hebu lete kibriti hapa. Lete hiyo kibriti hapa nikushow master ni nani." Nikachukua tu moja, pa, ikawaka. Nikaingiza hapo. Oi, wadau. Kule ni pause hapo kidogo. Mnakumbuka niliwaambia aje my dad hakuwa around? Yeah, hakuwa around for real. Budangu alikuwa kumbe ameenda center. Budangu ameenda center kupiga story na wazae wenzake manze, ameenda kushika. Alikuwa mtu wa watu, so ameenda kupiga kulink up na mabeshte wake pale center. So this time hata jui vijana wamechua wanafanya nini home, hata jui, yani anajuanga sisi tukiamkanga tu ni mchezo. 7 years wanafanya ni kazi mchezo. Tumecheza pale leo ni mabanda, tunapiga na mabanda pale leo, tumechukua futa, tumeenda kucheza futa sijui kwa field gani huko. Ya ameenda center ametulia huko, alafu alikuwa anapiga katoto kae kadogo by that time hiyo maenzi. So sisi tumetulia, mama tumeacha kana anawasha moto pale ushago. Hakukuwa na gas by that time. Ilikuwa tu ni mawe tatu, if you know mawe tatu, 1 2 3, then makuni unaingiza, unawaka chai na hii, chai inaiva guys. Wadau. Turudi back to story yetu. Manze moto imeshika. Moto inang'arisha hivi maganda kwa line. Kwa line inapeperuza hivi juu. Manze sisi ndani kasais kadogo, katoto kadogo 7 years like 6 years kamefuatana hivi wanataka kwenda kuchoma maganda. Mtu wangu hapo tulijua hii ni ngori. Hii ni ngori. Tukajua tu leo hii tutakipata leo, tutakipitia wadau. So manze moto ikashika vizuri, tukajaribu kuzima zima, lakini unajua venye moto inahanga in bulk hivi juu mara moja. So wewe unaingia tu kwa moshi, unachoka huko. Tumekimbia kwa boma, like tumekimbia kwa boma, tukaenda tukachukua mitungi za maji, tunakuja mbio, mbio, ni kitu tu, ni kitu, ni kitu, tunakuja matako yetu tunawaka tu moto. Waje lolo. Chukua maji, mwaga kwa miwa. Wapi? Oh, ndio inazidi kushika moto, inazidi kushika vizuri. Kidogo kidogo hivi. La, la, la. Sema sema kimeumana. Hey, wadau. Moto ikatoka kwa miwa next. Miwa yenye ilikuwa inafaa kuchomwa. Miwa ilikuwa tu imesimama tu hiyo tu na next season ichome maybe kitu kama in the next 3 weeks ndio ipeleke. Juu pale unapiga hesabu yako, unapeleka miwa, unangoja usotiwe do ingine, do the first phase, uchukue do ya pili, usote, ukate miwa ya pili, upeleke factory, ungoje machingili zako. So hapa isharuka kwa miwa yenye ifai kuchomeka. Now you can imagine the inferno kwa miwa ya dad yenye kufaa kuchoma, na huyu msee ni ngori. Nikwambia msee alikuwa waya. Huyu msee alikuwa wazimu. Huwezi kushika kitu chake tu vivyo bila kumshow. Maze tumefika hapo, maze tuko like, "We, bro. Tutadu nini mtu yangu? Tutadu nini?" We, sisi tunaongea hivi. Makazi tu alishaona moshi kitambo, amekaribia, wako like, "Wow, mnafanya nini? Mnadu nini hapa nyote watoto wadogo mnachoma miwa? Mnafanya nini?" Sema kutoka nduki. Tulitoka nduki mtu yangu. Mimi na brother yangu tulitoka fire. Ni hii kitu. Hii kitu. Hii kitu guys. Tulitoka hapo nduki tukapotea. Sijui brother yangu alishikaga njia gani, mimi nikashika njia ya mto. Nikashika tu mto hivi nikasema, "We mto nikupita hawatanioni." Tukapitia mto. Ilikuwa mto karibu na mtaa by the way. Tukapiga mto, mimi nikapika mto mara moja. Next ni kwa mlima. Nimepanda tu mlima tu hivi kuangalia nyuma, kumbe nafuata. Makini sije kuwa hata budanga shapigwa simu shamba, "We mzae, miwa yako ilikuwa inafaa kupeleka in the next 3 weeks. Ile ishaisha mti yangu. Ile je tena tutafuta tu wakataji kuja wakate upeleke factory, hauna otherwise, hauna option." Ako like, "Nini imefanyika miwa yangu?" "Ah, si ni vijana wako wadogo wa last born wamekata miwa yako. Wamechoma miwa kwa bila kuchoma mkanda kwa wamechoma miwa yako bila kujua." Nikajua basi hapa ni mbaya. Hapa ni mbaya sasa. Oh, mguu niponye. Mguu niponye. Ni kitu tu mbio maza tumalizi. Hatumalizi. Mtu yangu, we ni mtoto. Unaendanga marathon. Oh, ulinipeleka marathon mahali. Manze kufika kwa mlima mimi nimebeat, nimechoka. Kazi yangu mbigi akanifikia ni wakani handle ya. Ni wewe tunakutaka. Tunakupeleka kwa dad.
Manze kufika pale apata kumbe brother yangu naye alishashiwa kitambo. Kijana ana mbio, ameshikwa hapa, ametulia hapa, amewekwa. Alafu budangu alikuwa very funny, alikuwa na kama maembe yake fulani, maembe ya kiushago yenye alikuwa ameweka kama kivuli yake. Hapo washachimba kaburi kadogo hivi, wakatuingiza hapo. Oh God. Crazy times. Crazy times. Kuingiza hapo kwa shimo kadogo, tukauliza wadau. Sasa nyinyi mmechoma miwa yangu, mnataka tusaidiane aje? Mnaona ni waziki alive ama mtakula viboko? Nyinyi mchague tu moja tu. Manze naangalia badangu manze tuko like tu. Sasa tuseme nini? Manze village au villages amejaa kwa boma hata tunaangalia yote hata unaona tu mtaka unaangalia mtu akusema aki wasameni watoto wadogo. Oh. Hawa zikwe hawa. Na budaka alisema unazikwa. Oh, mchango wewe unaenda. Wewe yule alikuwa wazi. Yule alikuwa waya. Wow, may he so rest in peace manze. So tuko hapo tunajiuliza manze mtambo tuchague gani? Tuchague gani? Ama nikasema tu manze tukule tu viboko. Hatuwezi zikwa. Mimi sasa nazikwa 7 years hata sijafanya kitu, sina mtoto. Sijasiaga mna girlfriend, hata sijatembea ushago nikakuwa footballer vizuri venye nilikuwa nadai. Juu kani futa nilikuwa na enjoy futa vibaya sana. So niko like hey, hata tukule viboko najua tutapona one day. Itakuwa sawa. Itakuwa fiti. Manze Budeta akajiita meeting hapo. Sasa sijui alijiambia nini. Akakam. Akatuambia wadau, nyinyi watoto wadogo ya nyinyi watoto wangu. Nikiwahi sikia kitu kama hii imefanyika tena tena, mutakiona, mutakipitia na mutafurahia. Wadau tulisamehewa. Tulisamehewa. Ai, tukasema kama ni kuna kuchoma miwa, tuachie mapro wenyewe. Kama ni mambo na kuomba kibiriti, sigara, watu wa sigara waombe sigara yao wenyewe. Tukasamehewa, tukaambiwa wadau mtoke hapa mbio. Na jioni ikifika mkuje mzibe hii kaburi kwa hapa chini. Ndio muende mcheze. And that is my story with my young brother pale popote alipo man. Sijui kama anakumbuka history by the way, but I think anakumbuka history vizuri. It was in 2006. Ah, man. Ah. Moral of the story manze, kama uko na mtoi home, tafadhali ushago. Hata sijui kuongelea tao, mimi sijaishi tao sana. Mimi nikuja tao kama mimi ni mbigi mbigi na najielewa, unaget. Lakini kama kuna mtoi ushago, make sure mtoi yeye anajua chenye anafanya. Sasa hivi naona mnabembeleza watoto, mnazaa mtoto mko zile za papa, mama. Enzi zetu, nani amelelewa na napkin? Kama unalelewa na napkin kuna relate. Sasa ni pampers tu, mtoto pampers, mtoto sijui curry powder, mtoto sijui poda gani amepakwa pakwa huko, mtoto anatoka kama ni soft. Rangi yetu inashika huko ushago. Wewe ni mtoto mdogo unafaa kuona, lakini rangi imeshika kuruka, wewe unakaa sufuria. Unakaa sufuria imechemshwa. Na hiyo ni story yangu ya leo. Thank you so much kwa kuview, kwa kusikiza, kwa kusubscribe guys, please make sure you subscribe for more stories to come. I'll see you. Thank you so much guys. Adios muchachos. Peace.